إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ابن عمر رضي الله عنهما: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على الذين من قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، ابن عمر رضي الله عنهما يقول: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال، Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika mimi mabega yangu kisha akaniambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kama mtu aliyemgeni au mpita njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshika Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwenye mabega yake ni kuonyesha umuhimu na uzito wa maneno atakayomwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia ni kama mtu mgeni, na siku zote yajulikana mgeni kiasi cha ule mzigo anaobeba na muda anaokaa katika ile sehemu ya ugeni, au abiru sabil, au mpita njia. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akautekeleza wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akihusia kwa kusema, idha amsayta fala tantadhiru as-sabah wa idha asbahta fala tantadhiru al-masaa, ukiingiliwa na jioni usisubiri kuwa utafikiwa na asubuhi. Hakuna aliye na uhakika wa kufikiwa na asubuhi. Na asubuhi ikikupambaukia usitarajie kuwa utafika katika jioni. Kam minan nas asbahu wa lam yarau almasaa, ni wangapi katika watu Walioamka vizuri asubuhi lakini hawakuona jioni. Wa khudh min sihatika limaradhik, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa siha, itumie siha yako kama ile katika ibada, itumie katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hayajakufikia maradhi. Wa min hayatika limautik, na uhai wako utumie kabla ya kufikiwa na mauti, kwani huu uhai ndiyo sehemu waweza kufanya amali, ama baada ya kuondoka katika hii dunia hakuna chochote waweza kukifanya. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fawallahi ma al-faqr akhsha alaykum, siwaogopei mimi umaskini, walakin akhsha an tubsata ad-dunya alaykum, ninachokiogopea ni mfunguliwa katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie na kuwapa mali, kama busitat ala alladhina min qablikum, kama walivyofunguliwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatuhlikakum kama ahlakathum, ikawa ni yenye kuangamiza hii dunia kama ilivyoangamiza wale wa kabla yenu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akthiru min dhikri hadhimi alladhat, yani al-maut, kithirisheni kutaja kile ambacho kitakachokata kila aina ya ladha ya kidunia, yani al-maut. Ibadallah, hakuna jambo ambalo ni lenye kufisha moyo wa mwanadamu kama moyo wake kushikamana na dunia akaisahau akhira. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, inna ad-dunya hulwatun khadratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitnatu bani Israil kanat fi an-nisaa. Inna ad-dunya hulwatun khadratun, hii dunia ni tamu tena yavutia kwa yule mwenye kuitizama, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya ni viongozi katika hii dunia ili awatizame mtafanya nini. Basi muiogope hii dunia isije ikawabeba mkaisahau akhira, na muogope fitna za wanawake, kwani fitna ya kwanza iliyoangamiza Banu Israil ilitokamana na wanawake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala mudhakkiran ibadahu almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha waja wake waumini na kuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na muiogope ile siku nyote mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kila mmoja wetu kwa amali zake alizozifanya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yuhadhiruna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala tutahadharisha sisi kutokamana na nyoyo zetu kufungamana na dunia na kuisahau akhira. Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haki. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, usiwadanganyeni nyinyi uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na yule mdanganyifu shaytan asiwadanganye nyinyi kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, يقول الإمام المزني رحمه الله تعالى: دخلت على الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه في مرض موته فقلت: كيف أصبحت؟ Niliingia kwa الإمام الشافعي. الإمام الشافعي معروف رحمة الله تعالى عليه ورضي الله عنه، katika maradhi ambayo ndiyo maradhi yake ya mwisho akafariki katika maradhi yake. Faqultu kaifa asbahta, nikamwambia umeamkaje leo ewe Imam Shafi'i? Faqala rahimahullah ta'ala: asbahtu min ad-dunya rahila وللإخوان مفارقا ولسوء عملي ملاقيا ولكأس المنية شاربا وإلى الله واردا فلا أدري روحي تصير إلى الجنة فأهنيها أو إلى النار فأعزيها. وهو الإمام الشافعي يقول أصبحت من الدنيا راحلة, nimeamka nikiwa naondoka katika hii dunia. Walilikhwani mufariqa, na ndugu zangu leo nawawacha katika hii dunia. Walisui amali mulaqiya, na amali yangu mbovu leo nitaikuta. Walikasi almaniyati shariba, na kikombe cha mauti leo nitakinywa. Wa ala Allahi warida, naelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala adri, sijui. Ruhi tasiru ila aljannati fauhanniha, je, roho yangu itaenda peponi niipe pongezi leo? Am ila nar fauazziha, ama yaenda motoni niweze kuipa taazia kuanzia sasa. Ibadallah, hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliowema. يقول النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولما تلذذتم بالنساء على الفرش. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi lau kama mngelikuwa mwayajua yale ninayoyajua mimi, basi ingelikuwa kucheka kwenu ni kidogo sana na kulia kwenu kungelikuwa ni kwingi, na wallahi msingeweza kustarehe na wake zenu juu ya vitanda. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ajibtu min dhahikin wa min waraihi an-nar, nimeshangazwa sana na mtu anayecheka na mbele yake kuna moto. Wa min masrurin wa min waraihi al-qabr, na yule aliye na furaha na hii dunia na mbele yake kuna kaburi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala muhadhdhiran ibadahu almu'minin وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Toeni katika vile alivyoruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni amali njema kabla haijakuja siku ya mauti. Siku ya mauti atatamani mmoja wenu lau kama atapewa nafasi ya kurudi katika hii dunia ili kufanya amali njema, ili kutoa sadaka, ili awe ni katika watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala sema walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, maadamu uko katika hii dunia bado wakati upo, basi tufanye amali kabla haijafika siku hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haicheleweshi nafsi ikifika wakati wake. Yaqulu jalla wa ala kullu nafsin dha'iqatul maut, ni mimi ni wewe, sote tutayaonja mauti, sote tutaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Daima tukumbuke aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yale mauti ambayo wengi wenu mwayakimbia leo, lau kama mmoja wetu atapata homa hawezi kusubiri, atakimbilia hospitali akiwa yuogopea nafsi yake. Yale mauti mnayoyakimbia, fa innahu mulaqikum, yawangoja, ikifika wakati wako utaondoka. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada, tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi wash-shahada, ayajua yale yaliyofichika na yaliyo wazi subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atawaamri, atawapa habari zote za yale mliokuwa mkiyafanya katika hii dunia. Tizame, tutizame vizuri amali zetu katika hii dunia, na kila mmoja wetu ajiulize leo kama ataondoka aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, je, yuko radhi na amali zake anazozifanya au la? Akili kichwani mwako, Na umuombe tawfiq Allah subhanahu wa ta'ala akuelekeze katika njia iliyo sawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله.